Unaniambia ati mambo ya mwanamke.
Ai, wacha wacha.
Mimi unaniambia mambo ya mwanamke, mimi nimeteseka na mtoto wangu huku
Mimi na
Kwani
ukienjoy tu maisha yako.
mimi nimekwambia
Hiyo ni maisha gani umeniweka na maisha mbaya mbaya?
ai, tafadhali.
Mimi naweza mtunza pia, mimi ni mwanamke kama wewe.
Wachana.
Vile unamtunza pia mimi nitamtunza.
Wewe kama ulikuwa unajua kumtunza
Toto kuja.
Nitamtunza hivyo.
Kuja.
alirudi hapa kufanya nini?
Nini umefanyia bwana yangu?
Amekuja kama ulikuwa unajua kumtunza.
Nini umefanyia bwana yangu?
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi nilivyowaambia natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So leo nimekutanisha Kevoh na mke wake ambaye ni Stella tuweze kuongea tujue vile itakuwa, because unajua the last time tukikutana nao daktari alikuwa amemtengeneza, lakini sasa daktari akaamua kumtengeneza upya asiwe analia kama mbuzi ama asiwe anakula nyasi because anataka kweli kabisa wasungumze. Yes, wasungumze vizuri tuweze kuona vile mambo itakuwa, because unajua pia mimi furaha yangu ni kujua kwa nini kitu gani ambacho kinaendelea. Of course kama Rashid bado anataka ukweli, lakini pia kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Stella pia anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilifanya Kevoh wake akatoroka nyumbani, na ndio hivyo mambo yamekuwa mambo. So nimewacha kule juu wakiwa wametulia, wacha nifike nione kama kweli wametulia vizuri. Yes, tupige story tuone vile itakuwa, because ndio furaha yangu. Na by the way, nyuma ya kamera mtu mbali kabisa, angezungumzia mtu mbali jua ni Travika Book mazee. Fika kwenye Instagram yake, TikTok, Twitter, kila sehemu mazee. Fanya kumfollow jamani, fanya kumfollow. Ai, na Kevoh naona ako kule juu, ashatoka huku tayari. Ama huku kulikuwa na baridi sana, huenda baridi iko juu. Na tunavyoangalia hapa mtoto ana hasira kweli. Mtoto anarukaruka na mtoto anarukaruka kwa kweli, but it's fine. Stella, mambo, mbona mtoto analia? Mama, mtoto, mambo, uko poa?
Pole. Poa. Niko poa.
Kwani Kevoh ametoroka hapa?
Tumebishana na yeye akatoka hapa akaenda.
Kevoh, kuja kidogo bro. Na mtoto ile analia sana jamani. Kevoh, kuja kidogo tuongee bro. Kevoh. Sasa bro, mbona unatoroka unatoka huko man?
sasa mimi nikae huko nikifanya nini?
Eh?
Nikae huko nikifanya nini?
Eh?
Nikae hapo nikifanya nini?
Sasa bro, kiburi huwezi acha wewe.
Ah, si kiburi bana.
Eh.
Ah, mimi siwezi kaa hapo.
Ah, okay, sasa unajua yeye kuna vitu anataka kusikiza kutoka kwa bro. Daktari ameamua kukusaidia uwe sawa. Wewe mwenyewe una
Daktari alinisaidia na nini? Alinisaidia na nini? Mimi kama ni mambo ya huyu madamu unaenda kuniambia hapo, ili niende tu zangu.
Bro.
Hakuna haja.
Bro, wacha kiburi bro.
Hakuna kiburi hapo Lamonike. Hakuna,
Okay, tuende tu tusikize. Unajua ni vizuri kumsikiza, si ni mke wako bado.
lakini msiniambie mambo za umbwedede hapo.
Eh.
Hiyo naye sitakubali.
Watu wanaleta mbwedede.
Ah, umbwedede, mambo za umbwedede sitaki.
Tafadhali bro, unajua mpe nafasi ya kuuliza maswali ambayo yako moyoni mwake, because unaona mtoto wako ndio huyu ashakuwa mkubwa.
Mtoto naye ni wangu, lakini unajua mi huyu madamu akikuja Nairobi mimi hakuniambia anakuja.
Unaweza kaa hapa, unaweza kaa hapa bro.
Sasa nikae huku. Mbona hutaki nikae karibu na yeye?
Eh. Eh?
Mbona hutaki nikae hapo katikati?
Sasa si uamuzi ni wangu bro na uamuzi wako mwenyewe.
Ah,
Ulikuwa umejitoa tu hapa wewe mwenyewe.
sasa wewe ulikuwa unataka nikae hapa nikifanya nini?
Na si nimekuuliza maswali ukatoka tu hata hujanijibu.
Maswali hizo maswali zenye ulikuwa unaniuliza ni za umbwedede, siwezi sikiza. Siwezi kabisa.
Yaani after kuniacha ushago unaweza ongea tu hivyo maneno tu yenye unaongea.
Nani alikupea fare ya kuja Nairobi? Nani alikupea fare kuja Nairobi?
Hata huwezi niuliza vile nimekuwa hivi.
Bro, mimi ndo nilimpatia fare, mimi ndo nilimpatia fare.
Sasa wewe ulimpea fare kama nani?
Okay, sasa mimi nilimpea fare because unajua alikuwa anahitaji kujua ukweli. Mbona uko unadanganya una bibi?
Sasa muoe basi. Kama ulimpea fare muoe.
Bro, acha kiburi.
Mbona unaongea hivyo?
Ah, si kiburi, si kiburi, si kiburi.
Kwani mimi si mwanamke kama mwenye ulikuwa unaishi na yeye.
Mimi saa hii niko taken. Mimi niko na bibi. Yeah.
Kwa hivyo mimi nifanye aje na mtoto?
Sasa mtoto si uende
Na uliniacha ushago kama umenifunga huko kwenyu.
si ukae na Lamonike. Lamonike ndio huyu alikuleta Nairobi. Muende muishi na yeye.
Bro, unajua kwanza umenikumbusha kuna nguo fulani wewe mwenyewe hata huwezi nunulia mke wako nguo bro. Mimi nimejaribu niona angalau nimnunulie nguo.
Siwezi mnunulia nguo aje. Umeuliza Joy, umeenda kwa Joy ukamuuliza kama hana nguo.
Hata nguo zenyewe ananinunulia aje kama hata sijai muona.
Ai.
Hata chakula za mtoto hata ajui vile mtoto amefika hapa.
Hakuna, si lazima mtoto akule. Si mko na yeye.
Hata hakufurahia vile ati ameona mtoto juu alimwacha kwa tumbo. Na sasa ndio huyu mtoto mwenye anatoshana hivi. Anashughuliki hata ajali. Heri tu huyo daktari mwenye alikuwa amekushughulikia ile angekuacha tu hivyo.
Ai, mtoto ni wako, mtoto ni wako madam.
Ubaki tu hivyo.
So huyu mtoto mtaki kabisa.
Ah, mimi sasa sijui kama ni wangu. Eh. Mimi mtoto wangu si ako na Joy. Yeah.
Kwa hivyo huyu na ni nini nimeishi kufanya kwenyu?
Sasa
Si uliniambianga ukienda
wewe ndio unajua kitu ulikuwa unafanya huko. Hmm? Wewe unajua
Mimi kuna nguo kidogo hapa nimekununulia.
mambo zenye unafanya si vizuri.
mimi naye nilikuacha, niliacha huyu madamu Aende. Ameshindwa kuenda. Bado anifuatafuata mpaka mahali niko. Sasa wewe ulimtumia fare akuje.
Niende wapi? Mimi hukuniambia niende. Uliniacha tu ushago hivyo ukaenda na ukaenda, mimi nikidhani umeenda kazi.
Sasa mimi nilikuacha. Sasa hiyo ungejijazia.
Kujijazia nini?
Eh? Hiyo ungejazia.
Juu hata familia yako hata ijui kwenye uko, kwenye unakuanga.
Wewe si lazima wajue mimi ni mtu mkubwa. Eh? Si lazima wajue mahali niko.
Mbona uko na kiburi hivyo?
Si kiburi.
Mbona unanifanyia hivi?
Ai, mimi nikufanyia nini?
Lakini sasa Kevoh bro, mbona juzi umekuwa ukilia kama mbuzi hapa. Wewe umesamehewa, lakini umesamehewa ndo kwanza uweze ongea na
Mniweke tena nikuwe mbuzi.
Ai.
Na mimi ndiye nilibembeleza
Mnifanye nikuwe mbuzi tena.
Mbona una kiburi hivyo bro?
huyo daktari.
Ai.
Nilibembeleza huyo daktari akurudishe hivi ati ndio uongee.
Au unabembeleza.
Hivi ndivyo utakuja kuongea sasa?
Mwambie niweke tena hivyo. Mwambie niweke tena. Unanifuatafuata hadi mahali niko. Sasa wewe ni nani?
Sasa
Bro, hata mimi mwenyewe nimeamua hizi nguo ni zako, nimeamua kukununulia kidogo but nitakuongeza zingine.
Na ndio maana nimekuambia
okay,
Nitakuongeza zingine.
umchukue.
asante sana.
Nitakuongeza zingine, sawa?
Chukua huyo madamu.
Asante sana.
Kwa sasa acha shikilia hivyo. I'll try my level best kuhakikisha kuwa umepata zingine, sawa? Lakini sasa Kevoh bro, unajua wewe ni mwanaume lakini
Asante.
Mimi ni mwanaume.
huwezi fikiria mtoto wako uanze kufikiria, unafikiria wanawake ambao wako na wanaume wao.
Na si hata huyo madamu mwingine ako na mtoto wangu.
Eh?
Ako na mtoto wangu. Huyu si umesikia huyu madamu akisema ati huyu mtoto nilimwacha akiwa
Wewe uliniacha nikiwa aje?
Akiwa na 9 months tumboni. Akiwa tumboni.
akiwa tumboni. Sasa mimi sijui kama ni wangu ama si wangu.
Mbona hukusema hiyo wakati ukienda si uliniacha na mimba? Mbona hukusema ati mimba si yako hiyo wakati?
Na hiyo ni shauri yako.
Uko na kiburi sana.
Wewe kaa
Na hiyo kiburi hakuna mahali itakupeleka. Lazima tusaidiane kulea huyu mtoto.
mimi siwezi kusaidia. Nikusaidia aje?
Na sasa si uko na pesa?
Ambia
Toto, Toto kuja.
Ukitaka
ambia mwenye
Toto kuja.
tufanye DNA, tutaenda kufanya DNA kwa hiyo.
ambia mwenye alikutoa ushago akusaidie kulea mtoto.
Ngoja Toto analia jamani. Toto kuja, kuja. Kuja we mzuri. We mzuri. We.
Na ni hivyo tu.
Mbona unaongea hivyo?
Pole, pole. Tafadhali msianze kupigana hapa tafadhali, ama msianze kurushana maneno.
Ama ukikubali kuwa nini mke wa tano ni sawa.
Toto pole.
Yaani unaniacha ushago hizo miaka zote na unakuja kuongea hivi?
Kwani unataka niongee aje? We chukua fare kwa Lamonike urudi ushago ama uende kwenyu hivyo tu. Mimi sina haja.
Umeshinda umenifungia na mashida, ndio mimi vile unaniona unanidharau tu juu ya mashida.
Mimi sina haja.
Na nimekuvumilia sana hiyo wakati yenye ulikuwa ushago.
Sina Lamonike. Sina haja na huyu madamu. Unaona? Kama unaweza mtafutia mwanaume mwingine amchukue sawa.
Hivyo unaniambia ati mambo ya mwanamke.
Ai, wacha, wacha.
Mimi unaniambia mambo ya mwanamke, mimi nimeteseka na mtoto wangu huku ukienjoy tu maisha
Kwani
Mimi nimekwambia.
yako. Hiyo ni maisha gani umeniweka na maisha mbaya mbaya?
Mimi nishaongea.
ai, tafadhali hizo nguo nimekununulia alafu unarusha.
Mimi nishaongea.
Kuongea nini?
Mimi nishaongea.
Mbona unanibeba ni kama mimi si mwanamke?
Na siwezi shtuka. Siwezi shtuka. Ukiacha achika bro.
Yaani huwezi onea mtoto huruma.
Ah, mtoto mgani sasa?
Hebu angalia huyu mtoto umemshughulikia lini?
Ai, hakuna.
Umemshughulikia nini huyu mtoto?
Hakuna kitu unaniambia. Kama nizi vitu wewe Lamonike uliniita tuongee na huyu madamu. Na hizo vitu umeniambia zote, ha?
Yaani ulikuwa unakuja kuongea nini? Ulikuwa unakuja kunirushia maneno, kuniambia vile umepatana na mwanamke mzuri.
Hizo vitu umeniambia, hizo vitu umeniambia zote, hakuna kitu cha maana hata moja. So we mimi niache niende.
Bro. Lakini unajua bro, ni vizuri kuelewa. Unajua unafanya huyo anakasirika. Ona vile.
Yeye akashiriki.
Sasa Stella.
Mimi nimekwambia,
Yaani Lamo, sasa mimi nitafanya nini na huyu mtoto?
oh, nimekupea option ngapi? Tatu. Mtafutie bwana mwanaume, mpe fare arudi ushago ama umuoe.
Nirudi ushago, si naishi kwenyu, naenda kuishi kwenyu wewe ukiniambia niende niishi ushago.
Kwani wanaume wameisha ushago?
Naenda kuishi ushago. Si naishi kwenyu, mbona umenifungia kwenyu?
Wanaume wameisha huko?
Mbona umenifungia kwenyu? Naenda kuambia wazazi wako ati umeniambia nitoke.
Chukua hata mwanaume mmoja hapo mkae na yeye huko ni huko kwetu. Mimi nimekubali.
Bro, mbona una kiburi hiyo design?
Iko sawa, sina kiburi. Mimi nimemwambia tu ukweli. Achukue mwanaume mmoja kutoka ushago kama ni lazima akae kwetu. Achukue mwanaume mmoja huko akae na yeye.
Lamo, mimi kama naweza patana na huyo daktari aki uniconnect na yeye nitamuua mimi.
Ama ni uwe.
Au utakaa uhai, huyu mtoto akiteseka ukiwa uhai na huyu ni raha tu nakula raha.
Kwani mi nitakuwa wa kwanza kukufa? Wangapi wamekufa?
Wacha kuniongelesha hivyo nikijua vile nimeteseka na mtoto.
Wewe bana, mimi hautanitishia.
Unaniongelesha aje?
Ai. Kwani kesho Lamonike?
Nimebeba mimba miezi 9 na nimelea mtoto ametoshana hivi, wewe ukikula tu raha.
Si mimi nimekaa hapo nikaona mambo si yelele. Hizo mambo za mbwedede. Acha mimi niende.
Bro, wacha kiburi bro. Unajua bro, unaona juzi ulikuwa kwenye shida unalialia kama mbuzi na bado na Stella umerudi kuketi?
Hakuna kiburi hapo. Ai. Sasa hiyo ni shida.
Eh?
Hiyo ni shida.
Sasa huyu Lamo mimi nitamfanyia nini?
Ah, Lamonike, kulia kama mbuzi, kulia kama mbuzi ni shida.
Sasa hata nikiongea na yeye hakuna ku reason, tuna reason kitu yenye ina make sense.
Toto, shika mtoto.
Ai.
Baridi hizo.
Bro, wacha, unajua, wacha hasira.
Hata hurumii mtoto, hata hurumii mtoto.
Just imagine, huwezi hurumia mtoto bro. Si hurumia mtoto peke yake tafadhali.
We mhurumie.
Hmm?
We mhurumie.
Bro, mbona unakuwa na kiburi hivyo for real?
Sina kiburi, we mhurumie. We ukimtumia pesa uliniambia?
Hmm?
Ukimtumia do, ukimtumia fare kuja Nairobi uliniambia? Ha? Uliniambia? Na mimi nikimwacha, si nilijua ni kwa nini nilimwacha ushago. Ha? Mbona huku ni consult ukimtumia fare?
Sasa ni consult mwenyewe ulikuwa unalia kama mbuzi bro.
Sasa sasa hii
Hebu ambiana hiyo, si umesema tu kuna reason yenye ilifanya uniache ushago, si uiseme? Uliniacha si ulijifanya ulienda kutafuta, tumeenda kufanya kazi.
Hebu kwanza sema the reason.
Sikuwa namtaka.
Ah, huko unamtaka, mbona usingemwambia unajua?
Mbona hukuniambia?
Eh?
Mbona hukuniambia mimi?
Ndio hiyo nimesema.
Mbona ukusema mara kutoka mwanzo ajue bro kuliko kumpoteza.
Better late than never. Nimewaambia sikuwa nampenda.
Mbona ulikuwa umempoteza muda wako umempatia mimba bro, mtoto amekuwa mkubwa kiasi hichi alafu.
It's never too late. It's never, si kuna mtoto mmoja. Wangapi wanaoleka na watoto kama tano?
Mimi nimekuwa nikitakwa na watu huko nje, lakini najifanya ati mimi ni mtu mwenye ameoleka, nimekaa tu hapo.
Enda wakubali.
Ningejua ningewakubali hiyo wakati.
Enda jua saa hii.
Ningejua ningewakubali.
Jua saa hii uende wakubali.
Bro, unajua?
Mimi si wenu.
Hmm?
Hai.
Bro, just imagine dadako ndo anafanyiwa kitu ambacho wewe unafanyia mwanamke wa watu hiyo design. What do you think it will be happy?
Afanyiwe tu.
Hmm?
Afanyiwe tu.
Bro, are you normal? By the way, siko baya kuuliza.
100% normal.
Eh?
Niko very normal. Very normal. Na mkipenda mwite daktari nikule nyasi tena.
Yeah, sasa kama hivyo ndivyo
Huyu anataka kula nyasi tena?
Eh.
Eh?
Mkitaka nimezoea.
Umezoea?
Ah, nimezoea.
Haya, utarudisha vitu za watu?
Vitu kama nini?
Unarudisha vitu za watu?
Kama nini? Mimi sina kama nini?
Vitu za watu za kina Joy.
hata una adabu, mtu mwenye unasema ati uko na bibi ni bibi ya wenyewe na bwana yake amerudi.
Kama gani? Vitu kama gani?
Na unaongea tu hivi.
Vitu kama gani?
Na vitu zenye hizo vitu zenye unasema ni za wenyewe.
Ni za wenyewe.
Hizo vitu ni za wenyewe. Hakuna hata kazi yenye ulikuwa umekuja Nairobi.
We sasa wewe tangu nikuje Nairobi, ulijua nilikuwa nafanya kazi gani?
Ulikuja kuwekwa na mwanamke. Ulikuwa umefichwa na mwanamke.
We ngoja.
Hata una adabu, hata sijui ni nini unaongea.
We kitufanye madam. Rudi nyumbani, ukae na mama nyumbani ama uende uoleke na Lamonike akupe nini? Akutafutie mwanaume. Kwa.
Bro, surely. Unajua mimi bro, that's not the way we can talk because mimi mwenyewe hata daktari
Okay, umeniuliza kama nitarudisha nini vitu za wenyewe, vitu za wenyewe kama gani?
mbona unaishi kwa nyumba ya watu?
Unajua
Mbona unaishi kwa nyumba wenyewe na unakaa hapo kabisa?
sasa we umejuaje ni nyumba yenyewe?
Sio nyumba ni yako.
Nyumba ni yangu.
Na uko very proud unasema nyumba ni yako.
Nyumba ni yangu. Kwanza niko na mashamba mingi. Nyumba na ni zangu.
Anasema kuna mashamba mingi, nyumba zote ni zake. Bro, are you serious?
Zangu. Ni zangu.
Why are you saying ni zako? Ama tayari ushaweka kwa jina lako?
Niko na kila kitu. Eh.
Bro, unajua mimi nakuonea huruma, nakuonea huruma tu bro. Nakuonea huruma sana.
Usinihurumie, unahurumia kama nani sasa?
Nakuonea huruma tu bro. To be sincere.
Endelea, endelea kunihurumia.
Nakuonea huruma bro.
Endelea kunihurumia.
Nakuonea huruma.
Sasa vitu za wenyewe ndizo tu hizo zenye unajitetea hapo ni zako.
Endelea kunihurumia. Hizo vitu ni zangu.
Hizo vitu zitaenda na wenyewe tu hivi na utabaki mikono tupu. Uanze kukuja kusema unataka kurudi nyumbani.
Wololo. Hizo vitu ni zangu and I mean it.
Sasa unasema you mean it bro kabisa na uko serious.
Very serious. Hizo vitu ni zangu. And I'm not ready.
Sasa unaongea nini na kwenyu mpaka kwenyu hujajenga? Unashinda ukiringa tu.
Si lazima maisha London maisha London, maisha London, maisha London.
Kwenyu hata hujajenga, hata hakuna watu wenye wanajua uko na pesa. Nyamaza.
Si lazima, kwani lazima?
Nyamaza. Vitu za wenyewe tu ndizo unashinda ukisema ati vitu zangu.
So bro, unakuja kuishi town na kwani hujachenga?
Hizo vitu zitachukuliwa na wenyewe. Utarudi kuteseka huko huko tu ushago.
Sasa nijenge ushago ya nini na niko na nyumba Nairobi?
Nyumba gani?
Nyumba yenye na worth 10 million.
Nyumba gani? Si
Eh?
So bro, nyumba ya watu ndo unaringia hivyo bro.
bwana huyo hajawahi ongea na wenyewe.
Ati nyumba ya watu Lamonike. Umefanya utafiti ukajua hiyo nyumba si yangu.
Mbona basi unahangaishwa na ukikubali?
Ah, mbona unaongea, mbona unaongea ni kama
Unaenda wapi jamani? Unatoroka pia wewe? Hapo umekasirika. Sasa unafanya mwingine mpaka amekasirika.
aende, aende.
Eh? Eh bro, wacha hizo.
Ni kama okay, uko na uhakika nyumba si yangu. Mbona unashinda ukiniambia nyumba si yangu, sijui vitu si zangu? Na mimi mwenyewe najua niko na everything that satisfy kila kitu. Ah, wewe bana. Wewe kwanza umeanza kusumbua.
Ameenda wapi huyu sasa? Nani huyo? Stella. Stella. Toto. Toto, kuja, kuja. Stella. Wewe acha tu niachie story, nione vile nitashughulikia sawa? Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi sawa? Na eh?
Hata sioni tukiongea na yeye. Sioni nikiongea na
Siwezi rudi.
Eh?
yeye mimi.
Siwezi rudi. Hata muende kwa daktari siwezi rudi.
Bro, acha kiburi.
Nendeni mkuje na daktari, daktari raundi ataniweka nikue, anifanye nikue gari. Siwezi rudi.
We, sasa bro.
Gari, mbuzi, sasa mbuzi, gari, anifanye nikuwe gari. Siwezi rudi. Na huyu mrembo siwezi rudiana na yeye.
We.
Siwezi. Wewe unajua ni kwa nini nilimwacha ushago?
Mimi sijui na lazima kuuliza.
Na unajua ni kwa nini sijawahi rudi ushago tangu nitoke?
Utashangaa sana ukikuwa na mashida wewe.
Mimi shida gani?
Utashangaa sana.
Hizo nguo uziweke kwa bag tu. Hii bag nimekuachia, weka tu kwa hiyo bag. Sawa?
Wewe mwachie kila kitu.
Unaona unafanya mpaka mtoto analia.
Hivyo vile nasaidiwa na watu nitasaidiwa hivyo mpaka ushangae.
Usaidiwe, usaidiwe.
Si mtoto ametosha na hivi na hata ujui chenye anakulanga, hata mavazi ujui chenye anavaanga.
Anakulanga nini? Mimi sijali. Bora maisha.
Unaona vile mtoto ana
Si kuna mwingine anakuja hata huyo labda huyo wa Joyce wako, utashangaa sana ukipata si wako.
Aizi huyo ule naye ni wangu, ule hauolululu ule. Hey.
Bro una kiburi sana.
Mambo ni yelele.
Bro una kiburi sana.
Ai, mimi sitaki wewe. Ai, mimi siwezi huyu madamu siwezi.
Bro mbona unafanya
Kiburi lazima. Si nilikwambia mimi ni Jaluo.
bro mbona una kiburi hivyo kusema kweli?
Ah, kiburi lazima.
Unajua huyu ni mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke mrembo bro. Na unamwacha ushago.
Ni mrembo.
Just imagine ako ushago na ako very beautiful hivi.
Na imagine nilimwacha ushago na wanaume wako ushago.
What if angemleta town?
Naweza chukuliwa.
Hebu kati hiyo kitu. Huyu naye ni kama naona na maringo sana kusema kweli. Bye bye. Till next time.
Huyo siwezi.
We.